Vile alivyoniambia, wala sipepesi macho, wala siwezi kuongeza wala kupunguza kwa kile alichoniambia. Amesema hivi, waambie watu hao ya kwamba mimi ndiye niliyemweka Samia Suluhu Hassan pale madarakani. Nilimuondoa Magufuli kwa makusudi, kwa sababu Magufuli alijaribu kupewa kazi ya urais, lakini akawa amevaa pembe, akanikufuru mimi. Akazivaa pembe, akaota pembe, akaanza kunikufuru mimi. Na maana watu wakaanza kumwona kama yeye ndio Mungu, na yeye mwenyewe katika nafsi yake akaona kama yeye anatakiwa aabudiwe. Ndio maana kuna klipu moja anasema kwamba Mungu angempa uongozi kule mbinguni, hata aanze kuongoza malaika polepole. Malaika huwezi kuongoza. Hiyo kitu kilimuudhi Bwana.
Ili kusudi hata nikienda kwa mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole.
Kitendo kilimuudhi Mungu. Ndio maana Mungu akasema hivi, kutokana na Pombe Magufuli alifanya hivi, nikaamua kumuondoa kwa namna ninayojua mimi, alafu nikamsimika sasa Samia Suluhu Hassan. Haya maneno ni magumu afu yana uchungu. Kwa nini alimsimika? Anasema hivi, alimsimika kwa sababu ikabidi amsimike yeye kama yeye, kwa sababu watu hawa wamemwasi, watu hawa wanamtukana usiku kucha, hawamwelekei yeye, hawamrudi yeye. Ndio maana Mungu amekasirika, anasema hivi ya kwamba hawa watu wameniudhi mimi, wameniasi, ni watu.